Jana ulikuwa ni mwaka uliokuwa na changamoto kwa ajili ya ugonjwa wa korona, na kwa kweli kuna watu wamepitia shida hizo, lakini jambo la kumshukuru Mungu ni jinsi ambavyo Mungu ameendelea kuwa mwema kwetu, maana hata mikutano hii hakuna ambaye angekuwa na hakika 100% kwamba tungefaulu kuwa nayo, baada ya kuona kwamba mwaka 2020 ilipopita, 2021 nako tukavuka tukiwa bado tuna misukosuko ya mambo ya korona, na kwa hivyo halikuwa jambo jepesi, kwa sababu hakuna aliyekuwa na hakika kwamba hali ingekuwa mbaya kiasi gani. Lakini huu ni udhihirisho ya jinsi Mungu wetu alivyo mwema, ameendelea kutulinda hata tukavuka mwaka 2020, na tazama mwaka huu 2021 tuko hapa kwa ajili ya kulisifu jina lake. Bwana apewe sifa. Haleluya. Na hivyo nichukue nafasi hii ya pekee kukukaribisha wewe rafiki yetu unayefuatilia mahubiri haya yanayorushwa hapa katika viwanja vya Kewanja hapa Nyamongo. Ninajua unafuatilia kwa njia ya Hope Channel Tanzania. Ninafahamu ya kwamba unafuatilia kwa njia ya Morning Star Radio, Rock FM na mitandao mingine ya kijamii. Ninachokuombea ni kwamba Mungu akubariki sana unapoendelea kufuatilia mahubiri haya, na hasa wewe ambaye uko pamoja nami hapa Nyamongo, ninakuahidi ya kwamba utaendelea kubarikiwa. Nirudie kusema ya kwamba rafiki yangu, wewe mahali popote ulipo, fuatilia tu kwa njia iwayo yote, kwa njia ya redio, kwa njia ya mitandao ya jamii, kwa njia ya Hope Channel Tanzania, na hatimaye baada ya siku 21 ninakuahidi ya kwamba utakuwa umebarikiwa. Tazama, tumechagua kwa uangalifu kichwa ama neno kuu la mikutano yetu. Tumesema ya kwamba tumeipatia jina amani, amani itokayo juu. Na hii sio kwa bahati. Tumechagua kuchukua neno hili kuu, amani itokayo juu, tukitambua ya kwamba tunaishi katika dunia ambayo haina amani. Ndio, tunaishi katika dunia ambayo amani yake haiaminiki. Nirudie, tunaishi katika dunia ambayo amani ya dunia hii yenyewe haiaminiki, ni ya kitambo kifupi, mara zingine haijakamilika. Ndio, tunatamani amani ya kudumu, na hiyo amani ya kudumu tutaipata peke yake kwa Mungu wetu, amani itokayo juu. Na hivyo nirudie kukukaribisha katika mikutano yetu hii ambayo itakuwa inaendelea kurushwa hapa Kewanja katika eneo hili la Nyamongo. Ninapenda uweze kufahamu ya kwamba somo letu la kwanza tumelipatia kichwa kinachosema amani ishindayo hofu zote. Amani ishindayo hofu zote. Na ninapenda ujue ya kwamba katika somo hili tutaangalia mambo kadhaa, lakini tutaangalia neno la Mungu, na baada ya somo hili hautajuta kwamba umekuwa nasi siku hii ya leo kwa ajili ya somo la pekee kama hili. Labda nianze kwa kusema hivi. Unajua, katika dunia tunayoishi viumbe haviaminiani, viumbe havina amani. Hebu fikiri pamoja nami juu ya simba na swala. Maisha ya simba na swala. Swala kwa hakika ana hakika, ili mradi simba yupo, basi swala hana amani. Na unapohama kutoka kwa kisa cha simba na swala, rudi nyumbani basi.
Usifikirie tunaongea mambo ya kule porini. Nyumbani tunaye mwewe, lakini labda nisingesema tunaye mwewe nyumbani, ningesema tunaye kuku nyumbani. Unapokuwa na kuku nyumbani, yuko naye adui aitwaye mwewe. Na kwa kawaida kuku akishajua mwewe anapita, utasikia wakati mwingine, na wafugaji wanaelewa naongea nini, wafugaji wa kuku, utasikia kuku anatoa sauti koko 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 koko, wanaashiria hakuna amani, hakuna amani. Paka na panya, panya akishamwona paka, panya anajua hana amani. Na kwa hivyo tunaishi katika dunia ambayo haina amani kwa kweli, haina amani. Lakini tuhame kwa wanyama na unifuatilie, maana somo la leo linaweza lisiwe refu sana. Ninakuletea tu hamu ya vipindi vyetu vitakavyoendelea kwa siku hizi 21. Turudi kwa wanadamu. Jaribu kuwaza pamoja nami. Una fedha nyingi tena ambazo umezipata kwa kuhangaika sana, sio kwa bahati nasibu. Halafu unaanza kufikiria ya kwamba umpatie nani akushikie hizo fedha. Je, unaweza ukamwamini mtu akushikie fedha zako nyingi? Na hasa ikiwa mtu mwenyewe unayempatia ni mtu ambaye yuko hohehahe. Je, utakuwa na imani umpatie fedha zako akutunzie? Labda hujaelewa naongea nini. Nasema hivi, ikiwa una fedha na umezipata kwa kuhangaika sana, je, utakuwa na amani kumpatia mtu mwingine tena mlala hoi akutunzie? Tusogee karibu zaidi. Katika hali tulio nayo tunaipitia kwa sasa, unakuta watu wana hofu, hofu ya kuambukizwa magonjwa, na tusifichane, kuna hofu ya kuambukizana korona. Na unaketi, niweke picha nzuri zaidi, unaketi ukitazamana na mtu ambaye anakohoa, huku unashangaa shangaa juu ya kukohoa kwake, anapiga chafya. Utakuwa na amani? Utakuwa na amani? Utamwambia sogea karibu, rafiki yangu, sogea karibu, sogea karibu, nisogelee zaidi, ili aendelee kukohoa, ili aendelee kupiga chafya. Kwa vyovyote utaanza kutafuta namna ya kujitanua ili uwe na nafasi nzuri ya kutosha mbali na huyu mtu mwenye dalili hizo. Na kwa hivyo kuna shida unapokuwa na watu ambao wana viashiria vya kuwa wagonjwa, hutakuwa na amani, hutakuwa na amani. Na kusema kweli, binadamu japo wahangaike kutafuta amani, hawawezi kuaminika kwamba wanaweza wakaleta amani. Maana hata hivi tunaishi katika dunia ambayo imejaa habari za kukatisha tamaa, habari za vifo, imejaa habari za ajali, imejaa habari za vita, imejaa habari za usaliti, imejaa habari za uonevu, magonjwa ya kutisha. Na watu wanapenda kutaja korona, lakini hata magonjwa ya saratani na magonjwa mengine ambayo yakikupata huna hakika ya kupona. Hayo yote yanamfanya mwanadamu asiwe na amani, awe na hofu, awe na mashaka. Na hapa samahani, rudi kidogo, bado hata hatujamaliza orodha, hujazungumzia juu ya mambo ya usaliti. Habari za kukatisha tamaa zimetanda kila mahali. Na kwa hivyo mwanadamu anapokazana kutafuta amani, kwa kweli sio rahisi mwanadamu kupata amani. Amani ya mwanadamu haipatikani, niweke vizuri, hatuwezi kuwa na amani iliyo kamili. Mwanadamu hawezi kumpatia mwenzake amani iliyo kamili. Angalia sasa, mataifa yanajaribu, serikali zinajaribu kuleta amani, lakini wanashindwa. Na hapa ndio maana picha inaonyesha pale kuogopa hata kuitafuta amani yenyewe. Niweke vizuri, yaani kwa jinsi ambavyo ni shida amani kupatikana, hata kuitafuta amani yenyewe watu wanaogopa kuitafuta, na wana haki ya kuogopa kibinadamu, nasema, maana hawana hakika kwamba amani wanayoitafuta itakuwa amani ya kudumu, itakuwa amani ya kuaminika. Hawana hakika, na hivyo wanaogopa kutafuta amani. Je, serikali zinaweza kuleta amani ya kudumu? Sidhani kwamba wanaweza. Sidhani kama wanaweza. Ni juzi juzi tu mnaofuatia vyombo vya habari kule Afghanistan kumetokea machafuko na akina Kija na Sifael walikuwa wanatueleza jinsi ambavyo hata hapa tu Tanzania kuna wakati hapo tu Dar es Salaam kulikuwa na shida, hata watu wakapata taharuki, hawana hakika kama wana amani. Hatuwezi kuwa na amani ya kudumu inayoletwa na wanadamu. Ndio maana huenda amani kamili inaweza ikapatikana kwa njia ya kitabu hiki kilichovuviwa, neno la Mungu, Biblia Takatifu. Haleluya! Na kwa hivyo ndio maana sisi tumechagua kwamba kwa siku hizi 21 tutakitumia kitabu hiki kama chombo, kama zana ya kujifunzia namna ya kupata amani, na hasa amani ya kudumu. Angalia jinsi ambavyo anasema katika kitabu cha Yeremia 6 na ule mstari wa 14. Yeremia, ikiwa umeruhusu Biblia yako kuandamana nawe, fungua pamoja nami Yeremia sura ile ya 6 na mstari wa 14. Nina maana 6 mstari wa 14, narudia. Anasema Nabii Yeremia, wameiponya jeraha ya watu wangu kwa juujuu tu, wakisema amani, amani, wala hapana amani. Ninaweza hata nikaenda mbali zaidi, nikasema hata baada ya Umoja wa Mataifa UN kuundwa, si kweli kwamba imefaulu kuweka amani katika sehemu zote za ulimwengu. Huenda ndio maana Mungu anasema basi, wamewafanya watu wangu wadanganyike, wakiwaambia amani, amani, lakini ukweli ni kwamba wanayatibu majeraha yao juu juu tu. Ndio tunahitaji amani ya kweli, ndio tunahitaji amani ya kudumu, ndio tunahitaji amani ambayo ni Mungu na Yesu Kristo peke yake wanaweza wakatuletea, wanaweza wakatupatia amani unayoweza ukaamini kwamba hii itakuwa ni amani ya kudumu. Njoo pamoja nami katika kitabu cha Marko sura ile ya 4 mstari wa kuanzia wa 35 hadi 39. Marko sura ya 4 mstari wa 35 hadi 39. Kama umepata sema amina. Marko sura ya 4 35. Anasema, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwapo pamoja naye.
Fuatilia pamoja nami. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakakipiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Mstari wa 38. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto. Amelala, sio ameketi, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Bwana apewe sifa. Anasema kulikuwa na hali ambayo haikuwa na amani. Yesu alikuwa anasafiri na wanafunzi wake, Yesu akiwa ndani ya chombo, na walipokuwa katika safari yao, Yesu akatoka mahali walikokuwa wameketi wengine, akashuka chini, akatafuta mto, sio ili aegemee, ila akalala usingizi. Ni kana kwamba, ndugu mtazamaji na msikilizaji, na ulioko hapa Kiwanja Nyamongo, ni kana kwamba, nisikilize, upepo ulikuwa unachungulia. Ulipoona tu ya kwamba Yesu amelala, ukasema hawa wanafunzi hao na wamudu. Upepo, dhoruba ya upepo ikaanza kuvuma, na baadaye chombo kikaanza kuyumba. Ukisoma vizuri mafungu mengine ya Biblia utaambiwa wakaanza kuhangaika kuchota maji, lakini chombo hakikutulia. Na kwa kweli inanikumbusha hata kile kisa cha Yona alipokuwa ametumwa kwenda Ninawi, jinsi ile meli ndio ile merikebu ilivyoanza kuyumba na wakakaribia kuangamia. Wanafunzi wa Yesu wakaona kwamba haya maisha si salama sasa, na wamejaribu kadri walivyoweza, lakini kadri walivyojaribu, nisikilize, ndivyo ambavyo upepo uliwahakikishia kwamba jitihada zao hazisaidii chochote. Wanajaribu kutafuta amani, wanajaribu kushinda hofu inayoletwa na dhoruba inayoleta upepo mwingi, lakini kadri, narudia, walivyojaribu ndivyo hali ilivyozidi kuwa mbaya. Ndio wakati mwingine dhoruba ya upepo mkali ikivuma, using'ang'ane peke yako, maana unaweza ukang'ang'ana. Niweke vizuri, kadri unavyong'ang'ana ndivyo ambavyo upepo ule utakushinda tu. Na hivyo wanafunzi baada ya kuhangaika, nasema baada ya kuhangaika, ndipo wakakumbushana kwamba lakini humu ndani ya chombo si tunaye Yesu Kristo? Wakaenda wakamwamsha. Nisikilize, wangemwamsha na kumwambia, kama wangetumia hekima, lugha nzuri ya Kiswahili, wangejiongeza, wangemwambia unaelewa mwalimu, tumekosea. Kwanza tulipoona tu dalili za upepo tusingejaribu, tungekutafuta uko wapi? Maana hata hivi hii bahari ni wewe umeiumba, nguvu zote zinazosumbua kama upepo wewe hazikubabaishi. Lakini badala yake Biblia yangu na yako inasema wakaanza kwa kumlaumu, wakaanza kunung'unika, wakaanza kusikitika, wakaanza kumhesabia makosa. Wanamwambia hivi, mwalimu, yani kwako sio kitu kikubwa kwamba tunaangamia. Si hata wewe unapougua halafu unajaribu kila njia, unaenda hospitali baada ya hospitali, unatafuta miti shamba, sijasema kwenda kwa mganga wa kienyeji, Lakini kadri unavyohangaika ndivyo hali yako inavyozidi kuwa mbaya. Sio kwamba wakati mwingine unaanza kujihoji kwamba lakini Yesu yuko wapi? Mbona ninamwamini? Mbona mimi ni mwanafunzi wake? Lakini yuko wapi? Je, si kitu kwamba karibu naangamia? Na kwa hivyo wanakuja mbele za Yesu mwalimu, na badala ya kukubali kosa lao la kutomtafuta tangu mwanzo, wanaanza kwa kumrushia, kumsukumia makosa na kusema ya kwamba ipi si kitu kwako Bwana kwamba tunaangamia? Oh, ninampenda Yesu Mwokozi wangu. Haleluya. Maana huwa hahangaiki na kesi. Hata ninamkumbuka wakati ule alipokuwa ameshuka kutoka mlimani, na baada ya kushuka wanafunzi waliokuwa chini wamehangaika kumwombea mtu aliyekuwa na mapepo, lakini kadri walivyomwombea ndivyo mapepo yalivyowaonyesha kwamba hawana uwezo. Yesu aliposhuka akamponya yule kijana aliyekuwa na mapepo aliyeletwa kwake na huyu baba ambaye namhesabu alikuwa na imani kubwa, maana hata alipoambiwa Yesu hayuko, alipowaona wanafunzi akasema hata kama Yesu hayupo, ili mradi hao wanafunzi wamekuwa naye, ndio, ili mradi wamekuwa na mwalimu, wanaweza kumsaidia mwanangu. Lakini wakashindwa, wakashindwa. Na Yesu aliposhuka kutoka mlimani akaenda moja kwa moja kwenye huduma na akaanza kukemea wale pepo, na yule kijana akawa mzima. Nisikilize, Yesu angeweza akaanza, angekuwa wewe na mimi, huenda ungeanza kwa kuambia, hamuoni mlivyoniaibisha? Hamuoni kwamba mmeshindwa kuniwakilisha? Yesu huwa hana muda wa hilo, badala yake anatoa huduma inayohitajika. Bwana apewe sifa. Ndio, Yesu huwa kazi yake ni kuondoa hali inayoleta mtafaruku na kuleta amani, na kuleta amani. Kwa hivyo Yesu walipomwamsha sasa, walipomwamsha, ninapenda sehemu hiyo, akasimama. Ndiyo, kwa macho ya kiroho ninamwona Yesu akisimama. Kwa macho ya kiroho ninamwona akinyoosha mkono wake. Kwa masikio ya kiroho ninasikia akiuambia upepo kwa sauti ambayo hata upepo ulisikia. Akauambia upepo, nyamaza, tulia. Oh, ninampenda huyu Yesu ambaye anaweza akaongea hata upepo ukamtii. Anaongea hata upepo unamsikia. Anaongea upepo unamtii, na utaachaje kumtii? Maana hata bahari yenyewe ni yeye aliumba. Hata hizo nguvu kama za upepo na nguvu zingine zote ni yeye ana uwezo wa kuzitawala. Na kwa hivyo Yesu akanyamazisha vyote hivyo, maana alijua ya kwamba yeye uwezo anao, na kwa kweli alikuwa anao. Na napambana na nani hapa, lakini tutatokeza. Kikataa bado neno la Mungu litakwenda. Haleluya. Na kwa hivyo anasema ya kwamba akautuliza ule upepo. Baada ya kutuliza ule upepo, wanafunzi wakashangaa. Tungesoma mistari iliyofuata, wakamuuliza, huyu ni nani hata upepo unamtii? Unajua Yesu angependa kesi, angewaambia, kwani ninyi mmeshindwaje kunyamazisha upepo? Lakini Mungu ni mwema na Yesu siku zote hapendi kuaibisha. Alichofanya ni kuhakikisha kwamba ule upepo ameukomesha. Ninataka ujue ya kwamba tunaye Mungu na tunaye Yesu Kristo, haleluya, ambaye yeye yote yanayoleta hofu Ana uwezo wa kuingilia kati. Ikiwa ni swala la kiuchumi, labda ajira, labda biashara, labda uchimbaji wako, usisahau kwamba unapoona biashara yako inayumba, unapoona ya kwamba hata unachimba lakini upati chochote, unapoona ya kwamba ajira yako inababaika, haikai vizuri, usisahau yuko Yesu, na huyu si mwingine ni Yesu Kristo, ambaye wanafunzi wake walikuwa nao katika shughuli kama wewe ulivyo katika shughuli. Wakakesha usiku mzima wakihangaika kuvua samaki, wakitumia ujuzi waliokuwa nao. Akina Petro alikuwa na ujuzi wa uvuvi, wa kuvua, lakini hawakupata kitu. Asubuhi Yesu anatokea, anawauliza, wanangu, mna kitoweo? Halafu wanamwambia, laiti ungalijua, tumehangaika usiku kucha. Pamoja na uzoefu wetu, usiku kucha tumehangaika, hatujapata kitu. Ninamsikia Yesu kwa masikio ya kiroho akisema, shusheni nyavu zenu upande wa kuume. Bwana apewe sifa. Ninamsikia huyo huyo Yesu akikwambia wewe ambaye biashara yako imeyumba, akikwambia wewe ambaye unahangaika kwenye machimbo, sijui ni uko Geita, sijui ni wapi, sijui ni hapa Nyamongo, umehangaika lakini ufanikiwi. Ninamsikia huyo Yesu akisema, hembu chimba kuelekea upande wa kulia, endelea, lakini angalia upande wa kuume, maana utafanikiwa. Huwa Yesu kazi yake ni kufanikisha. Haleluya. Wakati mwingine umeugua na umehangaika sana. Wewe si wa kwanza, kuna waliohangaika tangu zamani. Ninamkumbuka yule mama, tuanze na yule kijana miaka 38 amekaa pembeni mwa birika haponi, lakini Yesu alipotokea mara moja shida yake ikakoma. Haleluya. Yule mama miaka 12, na Biblia inaweka wazi kwamba alitumia mali zake nyingi katika kutafuta tiba, lakini hakupona. Biblia inasema, na hasa roho ya unabii, alipopata mwanya akakaribia mahali Yesu alipo na akagusa upindo wa vazi lake. Na wanaosoma vile vitabu vinavyoitwa vya roho ya unabii, hakugusa upindo mahali popote tu, hakugusa mahali pa kubahatisha, alitafuta ule upindo wa rangi ya bluu. Ndio maana ndiko neema na rehema zinakowakilishwa. Na alipougusa, damu yake iliyotoka miaka 12 ikakoma. Ninamfahamu mtu fulani atatafuta kugusa upindo wa Yesu ili naye apone katika shida yake ya afya yake. Nikakutana na rafiki mmoja, kabla sijasahau, ambaye alikuwa amefadhili kwa sehemu kubwa yale mahubiri yaliyohubiriwa katika viwanja vya Kirumba kule Mwanza. Nisikilize, ujue Mungu wetu ni yule yule jana, leo na milele zote. Yule bwana akatoa sehemu kubwa ya mali zake na akafikiri amepoteza, ama kibinadamu ungefikiri amepoteza. Baada ya ile mikutano kupita na baada ya watu wamebatizwa kwa maelfu, lakini alitoa kwa uaminifu. Akarudi kwenye shughuli zake. Yeye alikuwa na duka na anauza nyavu za kuvulia. Najaribu kuunganisha na kile kisa cha Yesu alipowaambia wanafunzi wake, zishusheni nyavu zenu upande wa kulia. Yule rafiki anasema baada ya tendo lile la kuwa mwaminifu, kumfanyia kazi, kumtumikia Yesu kwa mali zake, aliporudi kwenye biashara zake akashangaa. Unajua alishangaa nini? Watu wanamiminika kwenye duka lake kwa idadi kubwa kuja kununua nyavu za kwenda kuvulia samaki.
Kwa kinywa chake ananiambia, alipouliza uliza kwa nini watu, unajua kuna wakati unabarikiwa mpaka unashangaa hata wewe mwenyewe. Akauliza kuna nini, kwa nini wanaacha maduka mengine wanakuja kutafuta nyavu hapa kwangu, na kuna maduka mengi yanauza nyavu? Akaambiwa, sikiliza mzee, kuna kitu wewe hujui. Tukinunua nyavu kwako, kila anayenunua nyavu kwako akienda kuvua, kana kwamba zile nyavu zina sumaku ya kuita samaki. Samaki wanakuja, wanakuja na anavua samaki sana. Na hivyo wavuvi wanaelezana kwamba ikiwa unataka kufanikiwa katika shughuli yako ya uvuvi, usinunue nyavu upande wowote, usinunue katika duka lolote, nenda kwa duka la fulani, jina nalihifadhi, maana utakaponunua kwake una hakika ya kuvua samaki kwa wingi na utafanikiwa. Ndio tunazungumza habari za Yesu hapa, ambaye yeye anaweza hata akakomesha hofu yako katika mambo ya uchumi. Anaweza akakubariki mambo yako ya uchumi yakanyooka, ukawa na amani, maana mambo yanaponyooka ya kiuchumi unakuwa na amani. Bwana apewe sifa. Ikiwa ni habari moja ya mambo mengine ambayo yanaleta hofu, yanaondoa amani nyumbani, ni pale mama anapoolewa, na hasa katika utamaduni wa Kiafrika, mwaka unapita, mwaka wa pili unapita, mwaka wa tatu unapita, lakini hapati mtoto. Watu wanaanza kumtazama kwa namna isiyo nzuri. Lakini yuko Yesu, haleluya, ambaye yeye tunapomtumaini ana uwezo hata wa kuwaleta watoto huko wanakojificha ili waingie kwenye matumbo ya kina mama ambao hawajapata uzao. Nakumbuka kisa hiki ambacho kilitokea kule maeneo ya mkoa wa Geita. Tukamkuta mama mmoja tulipokuwa kwenye mkutano wa neno la Mungu, tukamwona uso wake alivyokuwa na huzuni, na kwa hakika baadaye akatufuata na akatuambia, hivi mnavyoniona, nimetengwa na familia, nimetengwa na ukoo, nimefanywa kama kituko katikati ya watu. Tukamuuliza shida ni nini? Asema tangu nimeolewa ni miaka 3 sasa sijajaliwa mtoto, Mungu hajafungua tumbo langu. Tukamuita, tukaomba naye. Uzuri tulikuwa na Pastor Mlozi aliyekuwa anafundisha hapa mambo ya familia. Tukaomba naye kama wanadamu, tukaondoka, tukaendelea na ratiba zingine. Baada ya mwaka mmoja tukarudi kwa mikutano ya kiroho. Waadventista wa Sabato wakiita mikutano ya makambi ama sikukuu za vibanda. Kwa wewe ambaye hujui lugha hizo usijali, usijali. Iite tu mikutano ya kiroho. Tuliporudi ikafika siku ambayo ilikuwa ni ya kuwaombea ama kuwabariki watoto. Tukaona watu wamejipanga, akina mama wamejipanga. Na hapa katikati ya mstari yuko mama mmoja. Tukamwangalia, maana alikuwa tofauti na wenzake. Wenzake wamebeba katoto kamoja kamoja, yeye amebeba mtoto alafu amebebewa mtoto. Baadaye akatufuata akasema, mnanikumbuka? Tukamwambia hatukukumbuki. Katika mikutano ya mwaka uliopita mlipita hapa, nikawaeleza kisa. Mnamkumbuka mama ambaye aliwaeleza kisa cha jinsi alivyotengwa na familia, alivyotengwa na ukoo, alivyotengwa na watu wote kwa sababu ya kukosa uzao. Oh, tukajitahidi tukasema tunakumbuka. Asema huyo mama ndiye mimi. Mungu hajanipa tu mtoto, ameona anipe mapacha. Nyamongo, mbona mchangamki? Mtu anapata mapacha, simngepiga amina mpaka pale itoke kama ni kutoka. Licha ya kupata mtoto, Mungu amempatia mapacha. Na hivyo ninahubiri habari za Yesu ambaye huondoa hofu za kushindwa kupata watoto.
ambaye huondoa hofu za kushindwa kuona mambo ya uchumi yakienda vizuri, ambaye huondoa hofu ya kuogopa kwamba afya yako haitakuwa nzuri. Huyo Yesu ndiye ambaye tutaongea habari zake hapa katika kanisa hili la Kewanja, viwanja hivi vya Kewanja ndani ya mji huu wa Nyamongo, ndiye tutakayesema habari zake, ili wewe na wewe upate uzoefu wa kumwona atakavyoondoa hofu yako. Ikiwa ni hofu ya afya ataiondoa, ikiwa ni hofu ya mambo ya uchumi ataondoa, ikiwa ni hofu ya kushindwa kupata uzao ataondoa. Tunamsema Yesu tunayemfahamu, yeye anaweza na anapenda kufanya. Wewe usiache tu kufuatilia mahubiri haya. Wewe unayenifuatilia kwa njia ya Hope Channel Tanzania, ndio wewe unayenifuatilia kwa njia ya Morning Star Radio na Rock FM, unayefuatilia kwa njia ya mitandao mingine ya kijamii, usiache kufuatilia mikutano hii, maana utabarikiwa, utazidi kumfahamu Yesu. Yesu ambaye yeye hakupatii tu amani, lakini anakupatia amani ya kudumu, tena amani itokayo juu. Ni nani kati yetu, ninyi mnaotufuatilia huko kwenye vituo maharia, ni nani ambaye lingekuwa ombi lake amruhusu huyu Yesu akae katika moyo wake, aishi katika maisha yake, awe sehemu ya maisha yake? Nina maana anamkaribisha Yesu aweze kuwa ndani yake ili aendelee kuondoa hofu zote alizo nazo. Wewe kule kwenye kituo Maria, wewe unayefuatilia kwa njia ya mitandao ya kijamii, wewe unayefuatilia kwa njia ya redio, ikiwa uko pamoja nami, simama mahali ulipo. Na sisi hapa Nyamongo, ni nani anayesema ni ombi lake angetamani tuombe ili huyu Yesu aweze kuwa katika maisha yake, aweze kufukuzia mbali hofu zote? Na ni ombi letu ya kwamba katika siku zote za mikutano hii, huyo Yesu, huyo Yesu, huyo Yesu ataondoa hofu zote katika maisha yako na atakubariki. Hautabaki kama ulivyo, hautabaki na wasiwasi, hautabaki ukiwa na hofu zisizo na maana, maana yeye ni mkuu wa kuondoa hofu zote. Ndiyo, yeye ni chanzo cha amani, tena sio amani ya kawaida, ni amani tokayo juu, amani idumuyo. Tuombe. Baba yetu na Mungu mwema, tunakushukuru kwa ajili ya Yesu Kristo ambaye tukiendelea kumtazama na kumkaribisha katika maisha yetu, kwa hakika licha ya kukaa ndani ya mioyo yetu, lakini atajaza amani na hofu zote zitakoma, na watu watatambua ya kwamba tumempata Yesu. Umsaidie mama yule kwenye kituo, sijui ni kule Mbinga, sijui ni kule Pemba, sijui ni kule Rombo Mkuu, sijui ni kule Tanga, huenda hata ni kule Nkwenda, kule Bukoba, karibu na boda mpaka wa Uganda, huenda ni mahali fulani kule Kigoma, lakini umsaidie mtu yule, huenda ni hapa hapa Bariadi, lakini huenda ni hapa hapa Nyamongo mahali tulipo. Msaidie mama yule, msaidie baba yule, na msaidie kijana yule wa kike na wa kiume, wakupokee na wakushike, waache utawale maisha yao, na mwisho utaondoa hofu zote na utakuwa mbaraka katika maisha yake. Neema yako Yesu Kristo na upendo wako utawale ndani ya maisha yetu, maana tumeomba katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.